Dkt. Mwinyihaji ameeleza hayo kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi, Dr. Ali Mohamed Shein, mara baada ya chakula cha mchana kilichoandaliwa na Dr. Shein, ikiwa ni hatua ya kuvipongeza vyombo vya ulinzi na usalama kwa kushiriki na kufanikisha sherehe za kutimia miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar. Dkt. Mwinyihaji amesema Rais ameamua kufanya hivyo kwa kutambua mchango wa askari hao katika kuyaenzi mapinduzi pamoja na kuwaongezea ari ya kufanya vizuri zaidi katika sherehe zijazo. Amefahamisha kuwa kwa mujibu wa tathmini iliyofanywa, vyombo vya ulinzi vilionyesha ushirikiano mkubwa katika sherehe hizo, hivyo ni vyema kuweka msimamo madhubuti katika kuendeleza juhudi zao katika mapambano juu ya hali ya ulinzi na usalama.
Ili kula pamoja na maafisa na viongozi wa vikosi vya ulinzi na usalama pamoja na wapiganaji wote kwa kutoa shukurani zake za dhati kwenu ndugu wapiganaji kwa kuadhimisha kwa hali ya juu siku ya tarehe 12 Januari mwaka huu, kilele cha sherehe zetu za mapinduzi kutimia miaka 52 mapinduzi matukufu ya Januari 1964. Sherehe sote tulishuhudia zilifana sana, na kilele chake kile cha gwaride ndo kielelezo tosha cha mapinduzi yetu.
Zaidi ya asilimia 95 ya vikosi vya ulinzi na usalama vilivyoshiriki katika gwaride la sherehe za kutimia miaka 52 ya mapinduzi ya Zanzibar vimejumuika katika chakula hicho kilichoandaliwa na Rais wa Zanzibar. Nikiripoti kutoka Ziwani, mimi ni Farida Idi.